Leo wakati nakwenda Ijumaa, na hii ni zawadi naitoa, na chakula changu hichi chakula nikwambieni, kiharusi kimegawanyika karibia njia 10. Saktatu adimaghia, sawa eh? Iko stroke ambayo mtu katoka kufanya jimaa, akaingia chooni akaoga, kuingiza maji kwenye control ya kichwa ya ubongo, akapata maradhi baridi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ukitoka kwa shughuli hiyo kwanza anza kutawadha, kisha ndo uoge tena, sio upeleke maji kichwani. Kuna mambo mengi hapo ndani. Lakini pia kuna kiharusi namba 2, khubuth wal khabaith, wale mashetani wakikushika kichwa, yani wewe ukipona unapooza vile viharusi vinavyopatikana machooni. Sawa. Sasa lakini kuna kiharusi ambacho kinapatikana kila mwezi 9, mwezi 11 na mwezi 13, siku za hijama. Nafikiri sijazikosea Sheikh Adam, eh? Siku hizo. Kile kipindi damu na maji zinaenda kasi mwilini. Na hicho kipindi hicho itakiwa mtu afanye cupping au mike massage, afanye hijama. Na hii ni kinga ya maradhi 38 ndani ya mwili. Kwa hiyo pia watu wengi hupooza kwa kuiacha hii. Lakini pia kuna dawa chakula ambacho mtu akila chakula hiki kama hajasomewa, mara nyingi wagonjwa wangu wanaogopa kwa sababu akikila mwili wote unapata ganzi, afu anapooza hapo hapo. Anapooza hapo hapo. Wengi kimewatokea. Shehe, nimepooza. Naambia hata usiwe na wasiwasi, wewe relax. Kwa macho umepooza wewe, lakini amnapooza shetani. Na huyo shetani lazima apige kelele, nakunywa sumu, nakula sumu. Sasa hiki chakula leo mpaka nikapata mawaidha, nilikitengeneza jana. Tena sijatengeneza mimi, alitengeneza mama yangu, na hajakipa haki yake, amepunguza vile viungo vyake. Hiki chakula leo nilikuwa na wagonjwa wangu wa nchi kadhaa hivi, kina mama. Basi wote walokula kile chakula, kuna mama mmoja nimhifadhi jina lake. Huyu mama tatizo liloletwa kwangu kipindi tu cha kalenda za kina mama, anaumwa mpaka ana confuse, mpaka fahamu. Hospitali zote kishamaliza, zote kishamaliza. Anaumwa na tumbo mpaka wanahisi anakufa sasa hivi. Yule mama nilimpokea jana. Huyu yeye si wa nchi ya nje, tunaye hapa ndani ya nchi, lakini kisiwani huko. Alipokuja mama yule kumtizama, nikaelezwa historia yake. Nikampima katika vipimo tulieleza, ukiangalia darasa za nyuma utaona. Nikaona huyu ana shetani anaitwa Anaq, ana shetani anaitwa Waidadat, alafu ana Ifrit. Huyo Ifrit ndo amekaa kwenye uterus, kwenye kizazi pale. Manake Ifrit ni kuambieni, majini wanakomia 2000. Na kuna majini wanaitwa Adukhan. Hawa ni majini wadogo tu kama binadamu na wanaishi katika majumba. Lakini Ifrit katika koo za kijini ndio majini wenye nguvu kuliko majini wote. Qala ifritum minal jinni, hata Allah aliwasimulia ndani ya Qur'an. Wanasafiri kwa haraka na wana nguvu. Sasa hao wakimkalia mtu kama si kifo lazima wampe shida. Sasa huyu mama anaumwa sana. Wenyewe washakata tamaa, sema wakaamini huyu hana mashetani, lakini hebu tumpeleke tu kwa shehe. Tena walikuwa hospitali huko, hawanijui. Wakutana na mama mmoja ya Kihindi, ambia tumehangaika, tumekuja na hapa. Akamwambia sasa mkitoka hapa kuna shekhe anaitwa Sheikh Othman, nendeni. Wallahi wamekuja. Walipokuja pale nikamwambia hii nyumba hii ilivyo kwa uwezo wa Allah, kila anayekuja matatizo yake anaacha hapa, na nyinyi mtaacha. Ah, siamini shekhe, sijui nitakupa nini. Nikamwambia hata usifikirie cha kunipa. Hata sikiliza vizuri bwana. Sikiliza vizuri nikwambie. Na ili sisemi kwa vipi. Sheikh Omar ni shahidi katika baadhi ya mambo na vijana wetu ni mashahidi. Sema tu hapa wamenikimbia. Mpaka sasa hivi nina ugomvi. Ukiingia hapo, ukiingia tena pengine kama Sheikh Abdallah atahitaji kimoja mnaweza mkampa. Ukiingia hapo chini hapo kuna viroba Sheikh Omar vya mchele, sijui ngano, sijui nini. Umesikia Sheikh Haidar? Wale wanaotuleteaga wanatuambia huyu alioleta zawadi hizi Simjui. Kaleta mtu, tumeambiwa tulete kwa Sheikh Othman. Sasa ngoja kwanza Sheikh mpaka ajue katuma nani. Yule bwana sijui ndo kaagizwa hivyo, huyu anakuja kunipa taarifa, yule mtu kakimbia, mpaka leo hatujui nani kaleta. Umeshafahamu vizuri? Sasa hilo silishangai. Yaani wale watu namna vile ambavyo Allah kupitia mikono yetu anawapa mafanikio, kweli hutoa zawadi. Kweli nilikuwa nimekaa hapo na Sheikh Omar, kwa sababu yeye kaona yeye, lakini mengi zaidi. Kaja mtu akanipa pesa mbele ya Sheikh Omar. Yuko mbali lakini kawa mzima kupitia taalimu zetu na nini na kadhalika. Sasa huyo mama akaniambia sijui nitakupa nini, nikamwambia hiyo kuambiwa nitakupa nini hadi nishaichoka. Najua utafurahi tu. Umeona? Na wala usiwe na wasiwasi, na si ujanja wangu, ni Allah. Utapona. Sasa na wewe unaonitizama leo, nikupe zawadi kama vile ninavyokupa sala za Mtume bila khiana, kama ninavyokufundisha adhkari bila khiana, kama ninavyokufundisha qiyamul layl, nafundisha na dawa. Watu wengi wanasema shekhe, wewe bwana dawa zako hazina miko, kila mtu unamfundisha, afu wewe utafanya nini? Basi ukitoa ndo unapewa. Lazima umma tusiufanyie khiana katika taalimu. Basi hawa watu nilivyowafanyia dawa hii leo asubuhi, yule mama nikawakuta wanakula wote. Wote wanalia na kila mmoja anapiga makelele. Yule mama ambaye hawana amani kwamba ni haya matatizo, wakamkuta ndo kapandisha kuliko wenzia, apiga kelele, elisha sumu, mnaniua. Nikamwambia yule mama, hebu njoo, leo ni Ijumaa, nafanya mambo haraka haraka ni wahi hutuba, hebu mcontrol amalize chakula. Mama yule anashangaa, jasho linamtoka. Maisha tushasomewa, tushazunguka dunia, hajaipandisha maishani, hajaipandisha. Nikamwambia kupandisha sio hoja. Alafu hiyo siri yake unajua ilipofungwa, mimi si nilimpima jana, nikaona huyu ifriti kamkalia. Sasa sihiri yake lazima apate pilau ya dawa, na huyu akifanya mchezo asipotoka anakufa umo umo sasa hivi. Walipiga kelele hizo mpaka leo nikasema hiki chakula leo nikipike tena. Sawa, wewe uliokuwa mbali ukiweza fanya, lakini lazima mtu apate kwanza visomo vya ruqya na yale maji ya hasadi. Unganisha unganisha video. Ukimpa kwa mwanzo unaweza ukamkuta kazima, yani huku tayari ndo mtu kashapooza. Usipaniki sana, yani ndo mafanikio. Make wengi, shehe, mbona sielewi, mbona kapayuka? Yani usiwe na wasiwasi, sio yeye, ni mdudu, ni mdudu. Lakini namba zetu zinapita, mambo yakizidi unga, shekhe lako nipo, tupigiane simu. Bahati nzuri sisi hatuna umwinyi, japo ni watu wa Tanga. Maana watu wa Tanga ambia mamwinyi, mimi hata saa 8 za usiku wewe unanipigia. Hasa wabongo walivyokuwa na mbwembwe hatari. Yaani yeye yuko Dar es Salaam afu anapiga kwa WhatsApp, WhatsApp yenyewe inagoma goma network, piga kawaida. WhatsApp mwachie mtu wa nje. Sawa jamani eh? Haya, sasa hiki chakula chetu kinavyopikwa. Shekhe, nipe kitabu kwanza. Nipe na ili jiko niwaeleze watu. Sikilizeni jamanini, ili mpate fahamu ya chakula. Hiki chakula hiki, tiba hii ya pilau kwa mwenye jini au chawi au mwenye hedhi isiyokoma, istihadha. Yaani ukimwona mtu ana istihadha, ile damu inaenda kama maji, mshampeleka kupiga sindano mpaka anakaukiwa na damu, yale maua ya kuongeza damu hayaishi ndani. Sasa nakuambia kwa uwezo wa Allah, hii inakoma tena, hii hali inakoma. Mpe chakula hiki. Na wewe ambaye huwezi kupika uko ofisini, maana watu wengi hawawezi, niletee huyo mtu, niletee huyo mtu. Hiki chakula nakufundisha kupika kwake na nakufundisha pia ulaji wake, manake kina upikaji wake na ulaji wake. Maandalizi ya mwanzo, shekhe, niwekee jiko hili hapa hapo lishaonwa. Maandalizi ya mwanzo ni jiko yake. Baada ya jiko kinachofuatia sufuria. Hii wanaita qidr, sufuria. Sasa washa moto ya. Washa moto. Umeona vitu hivi? Na chengine, ile harufu yenyewe inamteketeza ibilisi. Yaani akisikia tu ile harufu. Alafu pia yule mtu ambaye ana kifafa, jamani nisikilizeni vizuri. Mtu mwenye kifafa, sema joto, ningetoa dawa mbili, lakini mtu wa kifafa mpe sana hiki chakula hiki.
Mtu anayepayuka payuka na mashetani, mpe sana hiki chakula hiki. We niombee dua mimi, we niombee dua. Umeshindwa mlete, nitamfanyia chakula na zaidi ya hayo. Dada yetu ambaye damu inakauka mara kwa mara, siko seli mwilini, mpe chakula hiki. Dada yetu ambaye istihadha damu haisimami tena au haitoki kabisa, hapati damu yake ya kalenda, basi pia mpe chakula hiki. Sawa eh? Maandalizi, jambo la mwanzo kabisa, mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti haya, kuna baadhi ya mafuta yale ambayo yanalipua watu, pia naekaga na alizeti. Hii alizeti mmea wake una siri sana. Huu alizeti unafukuza mzaituni. Kwa hiyo usipike na mafuta ya aina yote, chukua mafuta ya alizeti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ushuhuda, ushuhuda. Hizi video kama itaachiwa baada ya masaa mawili au matatu, angalieni comment. Hivi vitu ninavyovitaja, mwenye majini atadondoka, hawezi kumaliza mpaka naendelea hivi, atapiga miayo sana au atapiga kelele. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye madudu, namuomba akae chini, alafu kila saa aseme tu audhu billahi minash, kila wakitaka kuja aseme audhu billahi minash shaitani rajim. Na ukiona ghasia inazidi kuwa kali, nitizame kwa mboni zangu za macho. Wewe nitizame tu kwa mboni za macho, atakuwa hasumbui huyo kwa uwezo wa Allah. Wewe nitizame tu machoni, hata kama uko hapa hapa karibu, wewe nitizame tu machoni, sawa eh? Vitunguu hivi baada ya mafuta ya alizeti, nipe vitunguu maji hapo. Vitunguu maji viko wapi? Umeona hivi vitunguu maji? Kwanza naanza na vitunguu maji. Hii vitunguu maji, hichi kitunguu hichi albasal, hii mimea mpaka ndani ya Qur'ani imetajwa eh? Sawa jamanini eh? Anasema, inasemaje? Udu lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitu al-ardh min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha eh? Ndio hii sasa basal. Sawa sawa. Hichi kitunguu hichi, hichi kitunguu hichi ni tiba ya maradhi mengi. Kwanza hii tiba ya moyo, yaani pressure hata inafika 200. Hii hapa ni tiba ya moyo. Alafu kitunguu kinatoa sumu. Yaani kuna wale watu ambao wamejaa sumu mwilini, mkimuelekeza na asali na maji ya moto na hii, hiyo habari ishakwisha. Lakini mtu yoyote, yani yule jini ambaye anapenda kuua mtu, yani kabla hujamsomea ambia nitakuua ustadhi, unamwambia maneno mawili tu, wewe unataka kuniua mimi? Kama wewe jabali, kula hii kitunguu afu mwekee hapa afu mlishe, uone hiyo kelele bana, kuna siri yake ndani ya hii kitunguu. Wewe jini, basali hiyo hiyo, basali hiyo, vitu havitajwi ovyo ovyo ndani ya Qur'ani bwana. Basali hiyo, kila aya, hakuna aya iliyoshuka na malaika mmoja, kuanzia malaika 5000, malaika 80,000, malaika kadha. Hakuna aya iliyoshuka simple simple, na kuna aya hazikuteremka ardhini wala mbinguni, ndo zina maneno ya mmea kama huu. Kwa hiyo wewe jini, kaa vizuri, kaa vizuri kweli kweli. Ustadhi alisoma haya hapa. Dini yetu ilitaka ikabidhiwe mbingu na ardhi na milima, ikakataa. Dini ni Qur'ani hiyo, na ikaogopa, ikanyenyekea. Umeshafahamu vizuri? Akabeba binadamu na jini thaqalain, hapo anafanya mchezo mchezo. Mtume mwenyewe anasema akishushiwa Qur'an sema dhanantu nafsi tuqbadu min thiqli alquran. Suratul Fatiha hii si mchezo. Nazalat maha 80,000 malak, nina malaika 80,000 imeshushwa. Ina aya 7. Sawa, mbingu na ardhi ziko saba, saba saba. Maka watu wanatawafu mara 7. Bahari za ulimwengu 7, maajabu ya dunia 7. Hiyo 7 ukiitafuta utachoka wewe. Mbingu 7. Basi hata tani za mchanga kaburini tani 7. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Banu Israili aliwapatia vitunguu hivi, havikuja tu, viliombwa hivi. Sawa, atutolee vitunguu na nini na nini na nini, kisha akaambiwa sawa, Fadkhulu misra, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, mtavikuta vitunguu, si mmeomba, vipo hivi vizito kweli kweli daraja yake. Kwa hiyo hapa hivi vitunguu maji vikishakamilika, nenda kwa hatua, tunaweka vitunguu saumu. Hii ya saumu hii ndo balaa zaidi kuliko hii. Hichi kitunguu saumu kinatibu maradhi 40. Kitaalamu ya kidunia habasoda wanasema inatibu maradhi 70, lakini kisunna inatibu maradhi yote, na habasoda inatibu maradhi baridi yote. Asaumu hii Mtume alikataa kuila, afu akatoa ruksa kwetu pale alipopekiwa chakula na Aba Ayyub al-Ansari Zaid bin Khalid, hakukila kile chakula, asema ana unaji, mimi nazungumza na malaika kina mmea wa saumu, fa antum fakulu, nyie kuleni. Hichi ukichukua ule unga wake ukimiksi na haba soda na mchaichai, mtu yoyote mwenye tundu la moyo, mwenye presha, zote zinateremka chini. Na hii ni dawa safi sana ya kifua. Sasa hii kitunguu saumu ni hatari zaidi katika matatizo ya mashetani. Yale majini yake, majani yake tu ukifusha, yani kuna fusho zuri na fusho chafu. Mtu mwenye kupagawa na majini ukimfusha maganda ya kitunguu saumu, pia kwa uwezo wa Allah siku 40 shetani anaondoka. Sasa ikifanywa njia ya chakula ndio hatari zaidi. Hapa kwenyewe hii ndio inaotengeneza harufu kali. Hii ndio inaotengeneza harufu kali. Na hii ndio sumu kwa mtu mwenye mashetani yoyote, ima shetani aondoke au apate athari ya kupooza. Ila nakupa tahadhari, shetani akiwa amekiri mwache aondoke, mpe tu masharti asiwaingie watu wengine. Lakini kuna watu wengine ashapata pa kumkamatia shetani, basi amwachie. Lazima nikuue wewe. Ukiua utapata madhambi vile vile kama kakiri. Ake majini wana misaada wakisilimu. Sawa sawa jamanini. Majini wana udhaifu. Yuko kijana mmoja alikuwa na mtibu zamani, alioa jini anaitwa Muktada na Najma wa Yemen ya majini aliwaoa. Sasa Najma alimsubiri ndani, akawa anataka kumkumbatia yule Najma, akaruka mpaka ukutani. Akamwambia umenitisha, mbona umefanya hivi? Ambia nikikwambia utandharau. Ambia lazima uniambie. Kisa kirefu. Mwisho kabisa akamwambia lakini usiende kumwambia Sheikh Othman. Alafu akanambia tuko Rufiji. Alivyoniambia akakatwa katwa mapanga na yule Najma. Akamwambia hapana, ulivyokuja mimi sikujua kwamba umekuja kimapenzi. Nikajua unataka unishike, kuna njia ambayo mkitushika kwetu sisi ni sumu, tunapoteza maisha. Wallahi lazim, nilipata faida nyingi. Na nikamkalia kooni yule Najma nikamwambia sasa wewe tushakukamata na umefanya maasi, unatupa zawadi gani wewe? Aliniandikia madawa hatari. Yani aliniandikia mimea, yani nikiitumia leo hatari. Wallahi lazim. Yani katika jini ambaye rafiki yangu yule jini yule, Mungu amuongoe. Nimempenda bure, angekuwa binadamu pengine ningemuoa. Basi aliniambia shekhe, unifanyie ulinzi, nikamtamkisha ayati kursi. Yani mwambie jini hata kama anajua kusoma mtamkishe, sema Allahu la ilaha, haguswi na jini yoyote, jini yoyote anamgusa anakufa. Lazima umpe ulinzi. Ambia mimi nakupa siri na uliwa. Akanambia chukua kitu fulani, ukikifanya jini anakufa, ukikifanya jini anakuwa hivi. Niliandika hivi nyumbani mimi na kitabu changu kwanza kina mashairi ya majini. Sawa. Sayyidina Abdullah alieleza hizi habari katika kitabu kinaitwa Sarim al-Maslul fi Shatimi ar-Rasul, kurasa 14 15. Nayo mashairi ya majini ambao jini mmoja alimtukana mtume, mwingine alimsifu mtume. Yaani ukiyaimba yale mashairi jini analia hatari, kwa sababu yale mashairi sema nahnu qatalna Kaini Mis'ar bishatmi nabiyina al-kirami, yanamtisha jini kwa sababu alikufa kweli. Jini ya Kiyahudi anaitwa Samhaj, sorry, anaitwa Kaini Mis'ar. Samhaj ndo aliua. Umeelewa sawa eh? Sasa si tumemuua Kaini Mis'ar kwa kumtukana mtume wetu mtukufu. Basi ukiateremsha unawakumbusha majini mambo ya zamani. Siku moja nikamsomea jini mmoja maneno hayo, alilia huyo, usazi usazi usazi. Nikamwambia vipi? Samahani, unajua mimi mtoto mdogo ndo maana. Nikamwambia nipo Kiwalani. Nikamwambia kumbe bwana mdogo una miaka mingapi? 2000. Nikamwambia wewe.
Na mtoto mdogo.
Nikamwambia nenda. Akaniambia sasa nishakubali naondoka, ila soma kidogo Qur'ani, nimesikia raha kidogo, somea nisikilize afu. Basi nikamsomea, ustazi asante sana. Nikamwambia haya, nenda zako. Akaenda, hajarudi mpaka leo bwana, hajarudi mpaka leo. Sasa kitu cha tatu, mtizamaji, Unaweka viungo vyote vya pilau Alafu vile viungo visipondwe. Karafuu isipondwe, nini isipondwe. Sasa viungo bwana vyote vya pilau hatari. Kuna kiungo cha mwanzo kinaitwa binzari nyembamba. Hii hapa. Kuna baadhi ya watu wakilaga biriani, tumbo linaniuma na madonda ya tumbo. Una madonda ya tumbo, una mashetani. Siri nimeitoa leo. Kila anayekula pilau ikamshinda, mwingine anavimba uso, madudu hayo. Gesi. Sasa huyu ungekuwa unajua ungekula zaidi. Yaani kuna baadhi ya vitu ntiba watu hawavijui. Kuna mtu usichome udi. Kichoma udi unaleta shetani, kichwa changu kizito. Sio kizito. Ile udi ni udi karaha, harufu karaha, yule jini anaumia ndio maana anakuja. Itakiwa uendelee. Kuna rafiki yangu mmoja wa Mombasa, yeye ilikuwa akila kunde. Unajua zile njugu mawe. Akila njugu mawe anapandisha shetani, atembea na ukuta mzima. Ah, mashetani wana vituko hawa jamanini hawa. Nikamwambia zile mpaka kieleweke. Alafu nikamuingiza kwenye qiraa, nikamwambia somea watu. Akamsomea dada mmoja, kufika huko juu dada sema ustazi analia. Nikamwambia ustazi vipi? Uchungu, imani. Nikamwambia sio imani hiyo bwana. Umezidiwa wewe. Lakini endelea kusomea. Kwa hiyo hapa tumeweka binzari nyembamba, tunaenda haraka haraka, alafu tunaweka mdalasini. Nikupe siri kidogo. Mara nyingine chukua mdalasini wa India. Kama si wa India, chukua wa kwetu Tanga, unaitwa mkuro. Huo mkuro ukiuchanganya na mshinga, washirikina wanatumia sana. Huu mdalasini habari yake nzito. Yaani huu mdalasini kwanza unapunguza hasira. Huu mdalasini kwanza unaondosha gesi tumboni. Vidonda vya tumbo lazima tuweke na hii. Hatari yake nzito kabisa. Hii hapa unaweka nayo. Sijui kama nitakumalizia ndugu yangu. Cha mwisho unaweka iliki. Hii iliki itakiwa iwe kwa wingi, lakini hii itakaa mwishoni. Alafu hii inapunguza hasira. Ndio maana inawekwa kwenye chai. Ikiwekwa kwenye chai pia inapunguza hasira, alafu ni dawa ya hisia. Nitaiweka mwisho hii. Hii ni nini? Uzile au kitu gani? Si tuliweka mwanzo? Sio shimari hii. Hii ina dawa yake. Nini inaitwa na jina lake? Binzari nyembamba au hiyo nini?
Ila nyembamba tushaweka.
Hii inaitwa nini? Mbona nasahau?
Kidogo tu.
Haya, kiungo cha pilau nayo hii. Itakuwa kuna jini mmoja anatusahaulisha hapa. Iangalie tu ushaiona. Ah, tena hii hatari harufu yake. Chengine, hii ina tabia ya kuongeza kiwango cha joto mwilini. Karafuu. Hii karafuu ina madini K kama maziwa ya ngamia hii. Alafu ina vitamini B. Sawa, complex. Hii inasababisha mishipa 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja mwilini. Dawa nzuri sana hii. Hii nayo lazima iwekwe hii. Hii sasa kwa mashetani hatari sana. Madini yake mazuri. Hii ina madini ya zinki. Pilipili manga hii. Korogo usikimbie shekhe. Hiyo ndo karafuu, yani hapo ndo jini anaandaliwa mazingira. Achinjwe kibla afe shahidi. Hii hapa pilipili manga. Hii pilipili manga hii ina tabia ya kupeleka damu kwa kasi. Hii pilipili manga. Hata zile dawa za hisia tunaitegemea sana. Hii ni hatari kweli kweli hii. Hii sasa ndo inavunja uchawi, yule mtu alofungika kifungo cha uchawi. Unaona vinavyonukia hivi. Sasa mtu wa mashetani hapa kama anayo anaanza kupata habari. Kichwa kinakuwa kizito na nini. Haya, baada ya hapo tushaweka viungo.
Iliki shaweka.
Iliki inawekwa mwishoni. Baada ya viungo vyote hivi vya pilau, kinachotakiwa hapa ni tui la nazi. Shekhe, nazi ipo? Sasa mbona mmeweka nazi ya hivi? Weka hivyo hivyo, haina shida. Itakiwa lile tui. Lete maji yako hapa. Itakuwa imewekewa ile. Pole, hujafanya bismillah. Bwana.
Hapa na kuna
Weka, weka, weka chap chap. Bas. Tena. Bas. Umeona? Tui ya nazi unaiweka hiyo.
Akamulia uweke sasa. Ukishaweka tui la nazi, sawa eh? Unaweka karoti. Sawa eh? Unaweka karoti na nyanya. Weka nyanya. Weka nyanya. Lete nyanya. Umeona hizi nyanya unaweka, afu unaweka karoti. Ukiweka karoti, unaweka maharage mabichi. Haya maharage inapendeza ukiwa umeyaweka yashaiva mwanzo. Maharage yale ya kumenywa unayaweka mabichi. Haya maharage bwana, kwa kuondosha sihiri hatari. Kwa kuleta uzazi haya hatari sana. Unaweka maharage haya. Sawa eh? Lete karoti. Na karoti zishawekwa eh? Kisha baada ya hapo fuatisha kama ninavyokuwekea. Inatakiwa mboga za majani aina 10. Mchicha, matembele, figiri, kisamvu, sijui majani ya maboga, chainizi, lete mboga aina 10. Aina 10. Hizi zishakuwa aina 10 tayari. Zinawekwa hapa. Hiki cha majini. Tena haramu chumvi. Hakiwekwi chumvi hichi. Ukiweka chumvi ushaua dawa. Sawa eh? Mboga lazima ziwe aina zote hizi. Lazima za aina zote hizi mboga. Sawa eh? Zipatikane aina 10. Koroga yake. Ukishaweka, unaweka kitu cha mwisho, mchele. Unaweka ile mchele pamoja na ile na hii hapa inaitwa nini?
Chuma cha shika moto hapa.
Lete mchele shehe, lete mchele.
Mshele, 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 mshele.
Lete. Hii ardhi ina madini sana. Huu mchele utaona ni chakula tu. Ndio maana wakaita mmoja ambia shekhe tunaenda maulidini, ambia chakula ya mtume iko. Likulli shay'in sayyida. Sayyida ta'ama ruzza bana.
طيب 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 طيب.
Hawa jamani. Wa sayyida luhumu wa Masri wanasema adagaga. Huu mchele ni mmea huu, lakini ni dawa. Mchele ni mmea lakini ni tiba. Wallahi lazim, zamani wakati tunafanya mazoezi tukifundishwa kwamba hichi kidole ni silaha lakini upate taaluma yake.
Ongeza tui.
Na hii mimea ni dawa sana, lakini upaka upate taaluma yake. Taal shوية bisura ya akhi. Nimta. Umeshafahamu vizuri? Kalimu.
Mchele pia.
Kwa hiyo kupitia jambo hilo unaweka mchele. Maajabu ya Mungu, akihitaji maji hichi. Akihitaji maji, weki maji. Maji hayamo. Ukiweka maji umeharibu.
Ongeza tui au sawa?
Hilo tu linatosha, lakini hakiwekwi maji.
Mchele haulowekwi.
Haulowekwi. Dawa hii. Dawa hii. Hiki chakula cha majini.
Sio ubwabwa.
Cha mwisho unaweka hii hapa sasa iliki.
Nzima nzima.
Nzima nzima. Tena itakiwa viungo visitwangwe hata kidogo. Chengine, chakula hakitaki kukaa muda mrefu jikoni. Hakitaki kukaa muda mrefu jikoni. Hapo mboga ikilainika tu tayari na mchele wenyewe ushaiva. Akikai muda na mchele wenyewe ushaiva.
Testa tupo hapa, testa. Niko na matano.
Haya, nisikilize sasa. Hiki chakula ukishafanya hivyo kinatakiwa kiliwe. Matumizi yake, kipakuliwe chakula, apakuliwe mgonjwa. Lakini kabla ya kula, ili asipate ile stroke ile, jambo la mwanzo asomee suratu Waqia, kisha asomee suratu Jinni, kisha asomee na suratu Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, mara moja aweke.
Lakini jambo la pili, asomewe Suratu Waqia, idha waqa'atil waqia. Msomaji amshike kichwa akae upande wake wa pili, kisha amsomee na Suratul Jinni, kul uhiya ilayya. Huyo mgonjwa anasomewa. Kisha kabla hajala yachukuliwe maji, kwa maana ya maji, kisha yasomewe maji Suratu Fatiha mara 7, alhamdu mara 7, iko siri yake. Ayatu Kursi mara 7, sawa. Hii Ayatu Kursi ilishuka na malaika 30,000 kutoka mbinguni, eh? Kwa hiyo peke yake isomwe mara 7. Halafu yani hayo maji ya mgonjwa, cha mwanzo kabisa ili kumfarikisha mara moja huyo shetani, Suratul Fatiha nazalat maha 80,000 malak, hii imeshuka na malaika 80,000, isomwe mara 7. Lakini pia asomewe Ayatu Kursi mara 7, ambao Ayatu Kursi hii imeshuka na malaika 30,000, eh? Kisha asomewe aya za mwisho za Suratu Bakara kuanzia pale Amana Rasul. Zile Amana Rasul zisomwe mara 7, na hii Amana Rasul ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani ambazo hazikutelemka ardhini wala mbinguni. Aya ya mwanzo katika Zukhrafu inasema wasal man arsalna min qablina min rusulina, hiyo inaanzia hapo. Aya ya pili na tatu kuanzia hapo Amana Rasul mpaka mwisho, na aya tatu zimeongozana katika Asafati, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Hizi hazikutelemka ardhini wala mbinguni. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril alipomwambia taqaddam, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu, akashindwa Jibril, hata balaghta, ewe Muhammad, samaan la yus'a au la yukhta ala qadamin la yutalu laha ala janahin wala yus'a ala qadamin au wala yukhta ala qadamin. Ulifika sehemu hiyo, ubawa ulichemka pale, miguu haiendi, ukapasua. Alipofika pale, hizo aya 6 akaja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa aya hizi, wewe jini, wewe unatafuta balaa sana, zisomwe mara 7 7, alafu mgonjwa apewe anywe. Akishakunywa sawa, eh? Kisha baada ya hapo ale chakula, na ashasomewa zile sura 3, huyo mzima mzima kwa uwezo wa Allah. Jini alosumbua miaka tele, mmezunguka, mmemaliza, mnaona kama Qur'ani haifanyi kazi. Qur'ani bwana ina matawi mengi. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, ina maana ina furuati. Qur'ani imeelekeza asali, sawa, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Ina maana Qur'ani ukitibiwa na mmea wake ndio Qur'ani yenyewe ile, ndio Qur'ani yenyewe ile. Tukome hapo kwa leo, namba zetu zinapita hapo. Lengo letu ni kusaidiana. Niseme maneno yangu kama wiki iliyopita, tulichokiweza sisi ni hiki, na wewe una fursa ya kuonesha unachokiweza. Sheikh Othman Michael anapatikana karibia duniani kote huduma zake, lakini maktaba yetu, senta yetu, sisi tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Watu wote njoeni inshallah mpate uzima wa afya zenu. Haina haja sasa kujitibu kishirikina. Hata hao waganga washirikina kama wataka kuacha yale madude dude yao waje, wengi tushatengeneza na shakuwa twahara, na mtapata riziki. Sababu fani yenu ni tiba, mtaendelea nayo. Khalid ibn Walid Saifullah alitumia upanga wake kuua Waislamu, lakini baada ya kusilimu ule upanga ule ule tu alibadilisha tu nia yake. Ulikuwa unamuingizia madhambi, sasa hivi unamuingizia thawabu. Na wewe si kwamba ukija sasa kuacha mambo ya kuistaghithi kwa maibilisi na ushirikina kwamba ndo hutokuwa mganga tena. Ndio njia inayokupa riziki na una wateja wako. Hutowapoteza wateja wako, lakini njoo tukufundishe tiba ya kisuna. Utapata faida zaidi. Watu wako watapona kimwili na kiroho. Sasa hivi kama wanapona, wanapona kimwili tu. Kiroho hawaponi kwa sababu ni njia ambazo si za sawa. Tukome hapo, tukome hapo. Wama alaina illa albalagh. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum wa salamu alaykum.